Sasa tuliweke sawa hili suala la Queen Masanja pamoja na Dr. Mwaka kwa sababu inasemekana kwamba Dr. Mwaka hataki kumpatia talaka yake Queen Masanja, na leo tutasikia pande zote mbili wakizungumza, Queen akizungumza pamoja na Dr. Mwaka pia akizungumza juu ya hili suala la talaka. Kwa nini limechukua muda mrefu hivi na inaonekana kama kuna namna fulani hivi ya kuzungushana. Sasa tuanzie hapa.
Tuliongea nikakwambia bwana, aliyekuwa mumeo aliojiwa sehemu akasema kwamba yeye
Mwalioa mwanamke mzuri, mwanamke mwema.
mzuri sio mwanamke mwema. Sijui kama ulisikia hiyo.
Hapana, mimi sijafanikiwa kusikia hiyo interview, lakini sijapenda kuzungumzia chochote kwenye vyombo vya habari au sehemu yoyote, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kuzungumza kile ambacho anajisikia, na ikishafika mahali watu mkawa ni familia, kwamba mna watoto, lazima ifike mahali mheshimiane. Kwa hiyo ni lazima nimpe heshima yake, kwa sababu pia siwezi kujua yeye kazungumza kwa mantiki ipi au kamaanisha nani au vyovyote. Kwa hiyo wala sio shida kwangu.
Okay. Na jana ulidokeza hapa, tulikuwa tunaongea na dada yangu hapa Salma, manake sisi wenyewe tulikuwa shuhuda, mkiki mkiki ulikuwa mzito mpaka mkufisha na BAKWATA wapi, lakini jana ukanishtua ukaniambia kwamba hata talaka bado hujapata.
Yeah.
Haijatoka.
Yeah, sijapata, lakini yani sio vitu vya kuvizungumza sana kwa sasa, sivipi nafasi kwa sasa, ndo nilichokuambia.
Hizo ni busara za Queen Masanja baada ya kuhojiwa hilo swali na mtangazaji wa Wasafi ambaye ni Idris Kitana, akawa amefunguka kwamba hataki kuweka mambo yake ya kifamilia katika mitandao ama katika radio na television. Hivyo baada ya muda, kesho yake nadhani Dr. Mwaka naye pia akaja hewani na kuzungumza juu ya hilo sakata.
Mimi nimeanza kuwa nafanya midahalo ya masuala ya mahusiano miaka mingi zaidi ya miaka 15 nyuma, na nimekuwa mwalimu mzuri sana kwenye mahusiano mengi ya watu,
Ndio.
na sasa hivi aliyekuwa mke wangu ana maisha yake, ningetamani muache afanye maisha yake. Yaani kila nitakachozungumza mkirelate na yeye, kila nitakapopita mkarelate na yeye, mnakuwa hamumtendei haki. Hebu mpeni fursa aishi maisha yake.
Okay. Sasa haya yote yalianzia pale ambapo Dr. Mwaka alihojiwa na moja ya chombo cha habari na akasema kwamba alioa mwanamke mzuri lakini hakuwa na busara, sijui kitu kama hiko, sikumbuki vizuri, lakini kuna neno alilitumia hapo. Lakini hakuwa specific ni mwanamke gani aliyekuwa akimzungumzia pale. Na Idris Kitaa pamoja na kipindi cha Mashamsham moja kwa moja kwa wamepeleka katika dhania ya kudhani pengine ni Queen Masanja kwa sababu tayari ndio wameachana. So Dr. Mwaka hapa ndio alikuwa amewajia juu na kuwataka waachane kabisa na kumhusisha yeye pamoja na kauli zake na aliyekuwa mke wake.
Alishaishi na mimi miaka 10, kama kuna mazuri yangu alishayafaidi, na mimi kama kuna mazuri yake nilishayafaidi sana.
Ndio.
Kwa ni muda wa mimi kufaidiwa na wengine na yeye kufaidiwa na wengine. Yule ana watoto wangu. Hebu acheni kuhusianisha mambo yangu na mambo yake. Usimnyime uhuru wa kuishi, kwamba litakapotokea jambo nimefanya, nimesema. Mimi ni mtu maarufu, kila kauli yangu, statement yangu, nitakachofanya mkihusisha na yeye, mtakuwa mumtendei haki.
Ndio.
Mwacheni aishi maisha yake kwa uhuru, mwacheni aishi maisha yake, madhali hadhulumu mtu, haibii mtu, hatukani mtu.
Ndio.
Hebu mwacheni apate uhuru wa kuishi maisha yake.
Baada ya hayo, Dr. Mwaka akawa ameulizwa kuhusiana na suala la talaka kwamba inakuwaje basi, mbona bidada bado hajapatiwa talaka yake kama mlivyosikia awali katika mazungumzo haya ya Idris Kitaa pamoja na Queen Masanja. Queen alisema kwamba yeye hajapata talaka yake. Sasa Dr. Mwaka amefafanua hapa.
Jana tulikuwa hapa na aliyekuwa mke wako. Nachodai yeye akasema tukuombe pia tukizungumza na wewe kwamba anasema bado hujampatia talaka na anaiomba talaka yake.
Narudia tena, msimuhusishe kwenye vitu vyangu, mnakuwa hamumtendei haki.
Ndio, kama ulivyosema sasa hivi.
Kama kaja, kama hawezi kuja kuomba talaka Wasafi.
Kama kaja?
Umenielewa vizuri? Hawezi kuja kuomba talaka Wasafi.
Kwa sababu dokta umesema wewe unaendelea na maisha yako na wake wengine, naye pia endelee na maisha yake, lakini sasa maisha yake anambana kwa sababu talaka hujampatia, analalamika mpaka sasa hivi.
Hajasema hivyo, hajasema hivyo. Kwa sababu yeye hawezi kusema hivyo. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Yeye anajua kitu gani afanye ili talaka ichukue. Talaka yake mbona tayari ipo kwa babu yangu. Yeye anajua kitu gani anatakiwa afanye ili akaichukue ile talaka, hajafanya. Siku yoyote akitaka anaenda kuchukua tu. Alafu nisingependa kuzungumza masuala hayo kwenye media tena.
Ndio dokta.
Nimeongea na nyinyi kwa heshima.
Okay. Sasa hii statement ya Dr. Mwaka ikiwa imezua utata aliposema kwamba yeye Queen anajua cha kufanya ili aweze kuipata hiyo talaka na talaka iko kwa babu. Watu wengi wakawa wamerelate hii issue na kwamba inawezekana kuna masharti magumu ambayo Queen amewekewa, ndio maana inakuwa ni ngumu yeye kuweza kuyafanya ama kuyaafiki ili kwenda kuchukua hiyo talaka. Sasa baadhi ya comment katika hii post ambayo imepostiwa Instagram kuhusiana na hii issue, kuna huyu anasema kwamba talaka apewe mshenga sio babu. Okay. Kuna huyu anasema ukisikia okay, maneno yamekuwa ni makali kweli kweli. Kuna huyu anasema kwamba toa talaka watu waolewe, wewe ukiona cha nini wenzio nje wanasema watakipata lini. Kuna huyu anasema divorce isikieni tu. Kuna mambo wanayafanya wanaume kumuumiza mwanamke tu, hawana kitu kingine. Na huyu aliyeandika hivi amepata replies nyingi sana katika hii comment yake. Kuna mtu amereply na kusema kwamba amerudia dini yake Queen hapa, automatically ndoa imekwisha na hatakiwi kuitoa, mambo yameisha, waulizeni mashehe wasomi, Dr. Mwaka analijua hilo, ndio maana amekaa kimya. Msanueni tu mwenzenu hajui labda au mfuate aliyemfungisha ndoa amwelekeze. So in that case, kwa ufahamu wangu mimi ni kwamba maybe kwa dini ya Kiislamu ukibadili dini unakuwa umetoka kwenye hiyo ndoa, lakini kisheria bado unakuwa uko legally married mpaka mahakama itakapokupatia talaka, mpaka mtakapotalikiana mahakamani ndio ndoa inakuwa imevunjwa kisheria kabisa, unless yani I don't know, sijui yani kuwepo kitu gani kingine. Lakini pia mpaka sasa hivi Queen bado ni legally wife wa Dr. Mwaka na yuko sawa kabisa kuendelea kuipambania hiyo talaka, na I don't know kama tayari jambo linasikilizwa mahakamani ama linaendelea kusikilizwa wapi, sijafahamu. Binafsi nimezipenda sana busara za Queen Masanja kwa sababu kwa upande wake yeye hakutaka kuongea vibaya, hakutaka kuongea chochote kile ambacho kingeleta mtafaruku zaidi juu ya hili swala, japokuwa naona pia design kama kuna vitu ambavyo havikwenda sawa baina ya waandishi wa habari, naona maneno yamegeuzwa. Hakutajwa Queen katika statement za Dr. Mwaka, lakini wao wamekuja kumuingiza Queen moja kwa moja, na hata katika kuuliza maswali wakawa wamemuuliza Queen kwamba tuna Dr. Mwaka alisema kwamba wewe ni hivi na hivi na hivi, lakini ukweli ni kwamba Dr. Mwaka hakutaja jina la mtu. Lakini pia Dr. Mwaka naye amejitahidi kufunika haya mambo na amewakemea vikali sana waandishi wa habari kwa kumhusisha yeye statement zake pamoja na aliyekuwa mke wake, na amewaasa na kuwaonya kwamba hawafanyi vizuri kwa huyo mwanadada kwa sababu yeye hakuwa anamlenga Queen Masanja. Kwa hiyo guys, sakata ndio liko hivyo baina ya Queen pamoja na Dr. Mwaka. Kiufupi ni kwamba hawajamalizana na pengine kuna vitu ambavyo Queen anatakiwa avifanye ili waweze kumalizana moja kwa moja. Mimi sina la ziada na nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.